Mimi nataka niwaulize, najua kila mtu hapa ako na supporters, si namna hiyo? Lakini tuliza boli bwana, tuliza boli, mambo bado. Ama ni aje my friend? Tunaelewana? Kura haipigwi leo, bado iko time kidogo. Kwa hivyo jameni, my friend, tulizeni boli, sawa? Ama ni aje watu wa Vihiga, eh? Na nawashukuru sana kwa sababu kila mtu ametuliza boli, si namna hiyo? So tukae namna hiyo. Mimi nataka niwaulize hivi, watu wa Vihiga, wale tunashindana na wao hawako hapa. Sisi wote hapa ni timu moja. Wale wa kuzimia wako huko nje, tunaelewana? Kwa hivyo sisi hapa tukileteana maneno, wale wa kuzimia watatuangusha. So lazima tujipange vizuri na tufanye kampeni yetu na heshima. Nyinyi mnanielewa? Basi nyinyi ni wangwana, kumbe nyinyi ni watu wa kusikia. Basi tulizeni boli. Tuko pamoja? Tunaelewana Vihiga? So nilikuwa nasema hivi, nataka mnisikize kwa makini jameni, sawa sawa, watu wa Vihiga. Safari hii hatutaki tufanye makosa, sawa sawa, na hatutaki tufanye siasa ya makelele, tusijue tunaenda kupiga kura kwa sababu gani. Wewe saa ile utaenda kupiga kura, usikize vizuri, unaenda kupiga kura kwa sababu gani? Tunaelewana? Unajua tumezoea wale watu wanatuletea makelele hapa, hey, TIBIIM, tialala, ria, oh, alafu kura inapigwa, wewe hujui kura ilipigwa kwa sababu gani. Ule hajakueleza TIBIIM maana yake ni nini, hajakueleza tialala maana yake ni nini, na wewe tayari umepiga kura. Si hiyo ni hasara? Mnataka twende kwa hasara aina hiyo tena? Si tusikize basi, ndio tujue maana tunapiga kura for what reason. Ama ni aje my friends? Ngoja kwanza niwafundishe Biblia. Sikia. Sikia. Ukisoma Biblia kwa Mathayo. Nyie mnanielewa? Kwa Mathayo. Sawa sawa. 19 na mstari wa 26.